Aje? It's another day, another beautiful day kabisa. Tumekutana tena hapa kwenye The Package ya hapa Lokoma TV, Lokoma Radio Online. Cha kufanya wewe ni kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube ili kuwa moja kati ya marafiki zetu. Yaani sisi hapa timu ya The Package tunapokuwa hewani, basi na wewe unakuwa pamoja na sisi. And as you know that tunakuaga na zile session zetu mbili, yani exclusive interview pamoja na trending story. Na leo kwenye exclusive interview tuko na mrembo, mdada mrembo sana, yani hiyo iko wazi na haipingiki. Mimi hapa naitwa Teresia Patrick, but you can call me Teddy Nana, niko pamoja na Loy.
That's right. Oh, karibu sana kwenye show and welcome to Miss Tanzania 2020, Rosie.
20 Rosie Manfred.
Rosie, karibu sana.
Asante sana.
Hongera.
Asante sana.
Hongera kwa taji la Miss Tanzania 2020, lakini pia hongera kwa kuingia kwenye The Package.
Nashukuru. Asante sana.
Yeah, that's right. You look nice by the way.
Thank you.
Una seti nzuri sana ya meno.
Nashukuru sana.
Na hii smile ndio nahisi kama ilikufanya wewe kuchukua taji.
Yeah, naweza nikasema hivyo. Yeah.
That's right. Unahisi Miss Tanzania imefufuka au imeamka?
Yeah, naweza nikasema hivyo imefufuka kwa sababu kama umesema imefufuka, ina maana ilikuwa imekufa. Mpaka mnaniona mimi, mnamuona Halima, mnaona zao nyingine, Tracy, obviously imefufuka. Na warembo tumejikita kwenye mambo mengi sana ya kijamii, na tuko huko zaidi, ndio maana labda tuonekani sana kwenye mitandao labda, na skendo skendo hizo tunaziepusha sana, lakini naweza kusema Miss Tanzania imefufuka na inafanya makubwa sana.
Wow, that's great.
Okay. Miss Tanzania, nyinyi mnakuaga na group lenu labda WhatsApp kwamba sisi hapa kila mshindi ataadiwa hapo, au kitu gani ambacho kinafanya nyinyi wewe uweze kuwa karibu na anayefuata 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 na anayefuata tena?
Nadhani ile sisterhood tu ipo. Hakunaga hata magroup, labda kama sipo mimi huko. Lakini mimi siko kwenye group ya kwamba hii ndio Miss Tanzania wale washindi ama nini, lakini ile sisterhood tu iko, na ni ile kwamba tunataka kusupport anayekuja kwa sababu na mimi nilisupportiwa, ni vitu kama hivyo.
Hivi sisterhood hiyo haiwagi ya kiuana, ya kiurafiki, like mfano wewe kwa sababu umemwachia Halima Kopwe, basi wewe utakuwa sana karibu na Halima Kopwe and then huwezi ukawa karibu na Tracy Bukela the way upo karibu na Halima Kopwe, au mnakuwa tu?
Hiyo inaweza ikawa hivyo kwa sababu obviously nimempa Halima, kwa hiyo nimeona journey yake, nilikuwa karibu sana wakati wa kambi, ilikuwa hivyo na nilikuwa nafurahi sana, nilikuwa namsubiria nani atavalishwa taji, ni akawa Halima. Kwa hiyo labda inaweza ikawa niko karibu sana na Halima kuliko Tracy kwa sababu hiyo, lakini kama ni support, kama ni kujumuishana kwenye mambo tofauti tofauti, tuko wote kwa pamoja.
Nice one. Nakumbuka wakati nakuuliza hili swali la kwanza, miaka ya nyuma kulikuwa na udhamini mkubwa sana Miss Tanzania. Makampuni ya simu za mkononi yalikuwa yanajaribu kuinvest pale. Vinywaji, hususan kwenye pombe na kadhalika. Lakini hapo katikati ni kama wadhamini walijiondoa kwenye Miss Tanzania. Nafikiri mlikuwa mnapata zawadi nzuri na wengine walikuwa wanapata mpaka ajira kwenye hizo taasisi ambazo zilikuwa zinadhamini. Unahisi ni nini ambacho kilifanya mpaka wateja wakaondoka kudhamini Miss Tanzania?
Hiyo inaweza ikasema kutokana na scandal ama vitu vilivyotokea huko nyuma, wakati hata mimi nilikuwa mdogo mdogo sielewi mambo sana, lakini Miss Tanzania sasa hivi inamilikiwa na mtu mwingine tofauti ambaye alikuwa mwanzo. Na kabla Miss Tanzania kuna wakati ilifungiwa, kwa hiyo haikuwa ni mmiliki huyu ambaye yuko sasa hivi, ambaye ni Wasila Mwanukuzi. Kwa hiyo ni tofauti na kwamba ile umiliki, uendeshaji na kila kitu ilikuwa tofauti. Kwa hiyo baada ya ile scandal ni ngumu sana, unajua kibiashara mtu tena kuja kuamini na kuweza kuweka pesa yake pale. Lakini nadhani Miss Tanzania Organization inajitahidi sana kwenye hilo, na ndio maana hata wanahakikisha kwamba warembo watapata zawadi zao, warembo watapata kile ambacho waliahidiwa kupata baada ya ushindi.
Ulipata zawadi ya
Gari Subaru Impreza.
Oh, na ndo ukarase.
Unalo mpaka sasa hivi?
Yeah, nimekuja nalo.
Okay.
Yeah.
Na kingine ambacho ulipata?
Hiyo ndio ilikuwa zawadi kubwa.
Fursa zingine ambazo labda let's say ukawa ambassador kwenye NGOs na kadhalika na nini.
Okay, sasa ukiwa mshindi wa Miss Tanzania, unaandaliwa zaidi kuendelea kwenye mashindano ya Miss World. Kwa hiyo hakunaga ile kusema kwamba kuwa ambassador zaidi, tumejikita zaidi kwenye kuwa ambassador wa jamii yako. Kama uliingia kwenye Miss Tanzania na project fulani, basi uendeleze hiyo kitu kwenye ule mwaka wako.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi warembo hawaingii sana kwenye uambassador au kuonekana zaidi kwenye masuala ya urembo, kwa sababu wanabidi waingie kwenye jamii. Hiyo ndio namna ambavyo.
Nice.
Okay, wewe pia uliandaliwa kuwa Miss World.
Yeah, niliandaliwa kwa Miss World, yeah.
Na kwa nini haukuwa the world?
Hakwenda.
Ilitokeaga shida ambayo ilitikisa sana na haikuwa kwa upande wangu haikuwa nzuri, lakini kulitokea na misunderstanding ama sitofahamu kati yangu na the organization. Kwa hiyo ikapelekea mimi kutolewa ule uwakilishi wa kwenda Miss World, akaenda namba 2. Kwa hiyo kwenye ile mchakato wa kwenda BASATA, kurudi BASATA anasema Rose anatakiwa aende, nakumbuka magazeti TV zilikuwa zinaongea sana.
Yes. Hata mitandao.
Yeah.
Mi hiyo nani issue yako mimi nimeona, nilijua kupitia Instagram. Ni mtu alipop, nikasema imekwaje tena?
Yeah. Kwa hiyo ilileta shida sana mpaka ikafika wakati ambapo labda BASATA wamesema sasa Rose anatakiwa aende, ndio inatakiwa hivyo, jina lingine lishakwenda. Kwa hiyo Miss World wana hiyo limit yao, hawawezi kusema kwamba kuna shida huko zinaendelea, wao zinakuwa haziwahusu.
Haziwahusu.
Kwa hiyo baada ya kwamba jina nyingine ishaenda na organization ndio nataka yule awe mwakilishi, ikabidi tu tuachie sasa mambo
Kwa
Okay, don't you think like hiyo sintofahamu hizo tikisa tikisa mara Tris Bukila, I mean Nancy, I mean Rose aende, Rose asiende, ni huko na kutetea, huko na kutetea.
yaende kama.
Huhisi hizo ndo zimekupa wewe fursa ya kujulikana? Maana siku hizi ma Miss Tanzania wengi sio akishasikika ameshinda afu ni basi tena.
Yeah. Kuna hii niseme kwamba saa ingine matatizo yanakuja na baraka zake, ya? Nadhani hiyo ni baraka mojawapo ambayo mimi mwenyewe najivunia kwanza kabisa kupambana nayo na kuweza kutoka na kuweza kusimama tena. Haikuwa rahisi. Kuna kipindi ilienda off na mitandao, watu hawakuwa hawajui nilipo, na hata unajua mambo yashapita, watu hawajali, lakini nilikuwa napitia wakati mgumu sana.
Ilikuwa inaleta tatizo la afya ya akili.
Nilipata shida ya afya akili. Niko depressed sana, nilikuwa napata zile panic attacks mara nyingi sana. Yaani naweza nikakaa hapa watu, nikiona watu wengi na panic, napelekwa hospitali, nachoma drip. Kwa hiyo mambo yalikuwa hivyo mengi.
What?
Yeah.
Ulifikia hatua hiyo, Rose?
Yeah.
No, but unajua kimimi kiukweli huyu mi kwangu ndo mshindi. Na angeenda Miss World angefaa, nafikiri ungekuwa ungeiwakilisha vizuri.
Angepata nafasi.
Hivi nani ambaye alifanyaga vizuri Miss World? Nancy Sumari? Na nani mwingine?
Yeah, Sylvia Bebwa pia aliingia kwenye top, nadhani top ngapi, 40 au ngapi ya sports, alituwakilisha pia vizuri.
Oh, nice one.
Yeah.
Hey, ilikuwaje mpaka ukawa unapelekwa hospitali tena?
Yeah, iliniathiri. Unajua kwanza nilikuwa mdogo sana. Mi nimelelewa Tanga. Kwa hiyo hata malezi tu au namna ambavyo ya kuishi da, unajua mambo ni mengi tu hata kama hamna shida.
Ushazoea kule amani, huku kitu kidogo unakuwa
Yes, amani, alafu tuna ujamaa sana. Kwa hiyo kuja huku na kuweza kuingia kupata umaarufu ghafla kwenye umri mdogo, alafu bado tu umaarufu wenyewe ukaja kwa namna mbaya. Kuna wakati ukawa hivyo shida, watu wanakutupia maneno mtandaoni, ilikuwa ni mbaya sana kwangu. Kwa hiyo ikanipelekea shida ya akili. Lakini namshukuru Mungu, wazazi wangu walikuwepo pale kunisupport. Wakaendelea tu kunisaidia kutokana kwenye ile shida, nikawa karibu zaidi na Mungu.
Okay.
Yeah. So ikanisaidia kutoka kwenye hiyo kipindi. Haikuwa rahisi lakini nilifanikiwa.
Okay.
Nafasi yako sasa ile ya kuelekea Miss World alichukua nani?
Miss World.
Juliana ambaye alikuwa ananifuata, Rugumisa.
Juliana? Alikuwa ni Juliana nani? Alifanikiwa kiwango fulani au alitoka hatua za mwanzo mwanzo kabisa?
Kutokana na zile misukosuko alichelewa nadhani kupata visa ambayo, yes, kipindi cha corona, lakini pia kutokana na kwamba serikali inasema hivi, organization inasema hivi, mambo hayajakaa
Ilikuwa ni kipindi hicho cha corona? Okay.
Kwa attention kwake hazikuwa kubwa sana.
sawa. Kwa hiyo yes, na alichelewa kupata visa. Kwa hiyo wakati ameipata ilikuwa tayari kule muda ambao wa kuripoti ulishaisha. Lakini still aliruhusiwa kwenda. Kwa akaenda akaweza kupita kwenye jukwaa ambalo nadhani Top Model aliweza kutembea kwenye ile catwalk ambayo pia ilimpata opportunity, alipata kuonekana na baadaye akapata kazi kupitia ile opportunity. So yes, nje ya nchi.
Nje ya nchi ama ndani? Nje ya nchi.
Yeah.
Au alipata nchi gani?
Nadhani mambo ya modeling, zile runway, yes, aliweza kupata na akaenda kufanya hizo kazi.
Oh.
So Akapata nafasi ile ya kupita hivyo na vitu kaa hizo. Kwa hiyo baadaye corona ikawa imeingia zaidi. Kwa hiyo Miss World ikabidi waambie watu warudi nyumbani. Kwa hiyo kurudi nyumbani, lakini bado mashindano yanaendelea. Ikabidi sasa watangaze top 40 ambayo ndo watarudi kufanya mashindano. So pale Juliana hakuweza kufanikiwa.
Oh.
Okay, unadhani ni kwa nini au ni sababu gani ambayo inafanya Miss Tanzania wa sasa hivi wasiendelee kubaki midomoni kwa watu, like wasiendelee kuwa, mfano tukimzungumzia Wema Sepetu, akina Nancy Sumari, bado wanaendelea kusikika.
Wema ndo mama lao na
Wema ndo kabisa.
Yeah.
Since 2006 mpaka sasa hivi ni muda mrefu sana, lakini bado wanaendelea tofauti na nyinyi, kwa sababu mimi na uhakika kabisa kuna mtoto mwingine au mtu mwingine ukimuuliza Miss Tanzania mwaka huu ni nani, hamjui na wala hata hajui kama Miss Tanzania imeshamalizika. Tofauti na zamani ilikuwa Wema every corner hivyo. Kwa nini?
Kwanza kabisa nadhani ni lifestyle ambayo wanaishi wale wa nyuma nyuma ambao walitangulia, na kwani kipindi wao ndo wamepatikana, mitandao ilikuwa ndo inavumbuka. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kinawabeba wao, kinawabeba wao. Kwa hiyo na walikuwa wana involve lifestyle zao kule kwenye mitandao na vitu kama hizo. Of which sisi huku nadhani tofauti. Lakini pia with time nadhani warembo watafahamika. Mfano kama mimi saizi nadhani nafahamika zaidi kuliko hata nilivyokuwa na taji. Ni kwa sababu najihusisha na vitu vingi vingi vya kijamii. Kwa hiyo kuna sehemu nyingi naenda wananifahamu, na kuja leo hapa nahojiwa, watu wataendelea kunifahamu. Kwa hiyo labda in 5 years nitakuwa mkubwa zaidi ya hapa nilipokuwa. Kwa hiyo with time vitu vinaweza vikaa vizuri.
Nice. Na unakumbuka swali ambalo ulilijibu likakupa ushindi kwenye Miss Tanzania?
Yeah.
Wewe ulitoka kitongoji gani? Ulitoka eneo gani?
Kinondoni.
Kinondoni. Na ulishinda Miss Kinondoni.
Okay, sasa kwetu ilikuwa tofauti kwa sababu ya corona.
Nini kilitokea?
Tulifanyiwa usahili online ambapo ilibidi utume maombi, utume kila kitu, alafu mnafanya usahili online kwamba mko isolated, kwamba kila mtu yuko kwao, lakini mnapewa challenges tofauti tofauti, kama labda tembea, labda ongea hiki, tueleze Beauty with a Purpose project yako.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni namna hiyo. Kwa hiyo vinapelekwa mtandaoni, of which was very challenging kwa sababu kila mtu anapata kuona sasa na kujudge tofauti na ambavyo inafanyika huku chini. I mean, zamani wakati corona hamna. So sisi tulijudgiwa online, tulikuwa wengi sana. So from ule mchujo tukaingia to 50. From 50 to 20 ambao tuliweza kuingia kampeni sasa.
Oh, 20. So kwenye ile 20 ukapatikana wewe.
Yeah.
Oh, nice one.
So mlivyokuwa zikitumwa challenge zenu online na comment pia watu walikuwa na comment, mnaona kabisa.
Yeah, unaona.
Comment gani ambayo ilikuvunja moyo ukaona mbona huyu kama ananiua sana, kama nisiwe Miss Tanzania?
Okay, sasa mimi sijui niliingia sijui kiushindani, alafu nilikuwa tayari kwa kila kitu.
Uwe mrembo, kuna mtu alikuua kweli?
Nakumbuka kuna watu ambao walikuwa very favorite wa watu huko mtandaoni. So unajua kuna zile page za urembo zile
Kuna wandugu wana, yeah.
Yes.
zina post, huyu ndo anatembea vizuri zaidi, huyu ndo anaongea vizuri zaidi. Sikuwepo miongoni mwa hao watu. Na sio kwamba labda sikuwa mzuri zaidi, lakini kutokana labda sijulikani, fan base, yes.
Wale unakuta wanajulikana before, wanajuana before.
Yes, lakini still pia kuna mtu kweli yuko bora zaidi ya mwingine labda kwenye kutembea, lakini ile kitu ndo ilikuwa inanifunza mimi zaidi. Kwa hiyo kuna wakati nikipata comment labda amevaaje, okay, najua next time nitaua.
Tafanya hivi tu.
Yeah, so ilikuwa inanisaidia zaidi.
Kwa hukuzichukua in a negative way.
No way. Yani sikuwahi. Nilikuwa nikiona kama nimesemwa, uzuri ulikuwa hawanitajagi jina sana. Utasikia kuna huyu alivaa hivi, najua huyu ni mimi.
Huyu ni mimi.
Kwa hiyo, yeah, nilikuwa nachukua kwenye upande positive ambao nilikuwa naufanyia kazi.
Okay.
Yeah. Okay.
That's nice.
Na kwenye sasa ulivyoingia kambini, ni challenge gani ambayo ni ngumu ulipitia ukasema, oh, I should stop this au hivyo?
Bwana. Wakati tumeingia kambini vizuri kabisa. Sasa kuna siku nilivaa kiatu ambacho kilinitoa lengelenge kwenye mguu. Alafu ikabidi nitembee kwa sababu kesho yake tuna ile challenge ya top model. Ni competition ile ambayo nilikuwa nime aim kabisa nataka niingie top 5 kwenye hii kitu. Nilikuwa na malengo. Kwa hiyo nikawa nikitembea naumia sana. Lakini sasa I had to practice nionyeshe kwamba niko na juhudi, macho, hiyo ndio unavyotakiwa. Ukiwa kambini hizo vitu unataka ushiriki na nini na nini.
Yeah, okay. Okay, convenience. Okay.
Lakini sikutaka kujiona mnyonge. So nilikuwa najikaza, natembea, nageuka, nikienda backstage nalia sana. Yeah, naona.
Na pale katikati unatembea kabisa bila hata kulia, confident.
Yes, mpaka nakumbuka, yeah, macho anakaa ananisifia, anasema mnamuona mwenzenu anaumia lakini anaendelea.
Yes.
Wanaletea first aid zile sijui unaekwa nini nini.
Yeah.
Niko sawa naekwa lakini nitatembea.
Okay.
So Hicho ni kitu ambayo challenge kubwa sana ambayo nilipata, lakini siku ya event yenyewe nilikuwa nayo bado, na wakaniambia kwamba utaweza kuvaa raba kama bado inaendelea kuuma sijui nini nini.
Okay.
Nikaambia sawa, lakini wakati napanda nikavaa viatu vyangu heels. Ninakumbuka natembea pale ikapasuka pale katikati, nimepoza.
Hii nitaje mchuchumio?
Yes, nimevaa heels, nikaa sasa lelengeleke na yes, nimeenda pale nimepoza hivi, nikakumbuka, nikasikia imepasuka.
Kile kilengelenge.
Lakini sasa nikasmile, nakumbuka nikageuka, huwezi amini haikuniuma. Yaani naenda nyuma naambia, unajua ile kidonda imepasuka lakini siumii.
Na hiyo ndo siku yenyewe sasa ya kufanya.
Ndio siku yenyewe na nimevaa heels kwa sababu ningevaa raba ningepunguza marks.
Okay.
Majaji hawatojali kwamba umeumia.
Umevaa.
Umeumia.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo ni challenge kubwa sana, lakini ile pressure kule kambini ilikuwa ni nzito sana. Watu wanajua, watu wanafanya vizuri. Kwa hiyo nakumbuka kuna siku nimetoka mazoezi, tulikuwa tunatoka very late. Nadhani kama usiku mwingi labda saa 6 hata. Nikaingia washroom, nakaa vyumba tofauti tofauti. Sasa nikaingia washroom, wenzangu washaenda kulala, nikalia. Nikasema mimi Mungu wangu, nikaanza kusali sasa, Mungu hii ni nini, nimechoka.
You so cry baby.
Like yes. Lakini I prayed kwamba Mungu naomba nipatie ujasiri. Kwa nini nimeingia huku, najua ni ndoto yangu.
Wewe ndo unajua.
Tangia niko mdogo watu wananiita mrembo, ni wakati sasa wa kuchukua ule urembo wenyewe. So from pale nikapata nguvu. Nakumbuka nimefuta macho. Kesho nimeamka with puffed eyes, lakini hata sikujali, nika put on my mascara, eyeliner, makeup, nini, ikawa vizuri kabisa. From pale nikapoa kabisa. Lakini
Nice one.
Oh, ulikuwa una mimi nahisi ulikuwa una deserve.
So
Maana hizo changamoto, una kidonda, unapiga tena hizo.
yes,
Maana angekuwa mwingine, mimi siwezi tena kutembea, I'm done.
Mara nyingine ni kuna unajua zile nguo mnaletewa labda kambini za designer wear sijui nini, kuna accessory nilikuwa nayo imeletwa mara haionekani.
Lakini
Designer wangu ananiambia nakutengenezea nyingine sasa hivi nakuletea. So ni changamoto.
Haionekani inakuwaje? Au hizo vitu zipo za kuzidiana kwamba
Sijui.
no, unajua ngoja nikwambie kitu kizuri lazima kiwe na changamoto
huyu ataua sana kwenye nguo yake.
Yeah.
ili kusudi kitoke kizuri zaidi. Kwa hiyo ni mimi nafikiri nilikuwa namuelewa. Okay, nimeona umeingia kwenye masuala ya media, utangazaji.
Yeah.
Imekuwaje? Kwa sababu najua warembo wengi wakishapata jina hapa utasikia ameolewa na mzungu,
Ah, bwana.
Ameenda kwenye kampuni fulani.
yuko Marekani, ameenda kwenye kampuni fulani na kadhalika. Imekuwaje ukaamua kuingia kwenye media
Kwanza nadhani mimi ndoto yangu sio tu kuwa Miss Tanzania, ni kuendelea kuwa kwenye jamii, kufanya mambo mengi ya makubwa kwenye jamii.
ya kijamii?
Yes. Iwe ni utangazaji, uigizaji, kusaidia jamii, chochote limradi nikae pale. So kwenye uweze kuamini bado wakati nimepata hii fursa ya kuingia kwenye utangazaji, ni kipindi kile kile ambapo Miss Tanzania na mimi haijakaa sawa. Yani watu bado wana maswali, wana nini. Kwa hiyo lakini mambo yashakaa shwari shwari na nishaanza kupona ile shida na kila kitu. So nikawa nimeitwa kwa ajili ya, nakumbuka kina Halima ndio walikuwa wanatafutwa sasa. So tukaitwa na Juliana pia kuweza kuongelea Miss Tanzania journey zetu. Kwa hiyo kipindi hicho ndo ST Bongo sasa Star Times iko inashikilia kwenye swala zima la media na nini na nini, yes.
Mr.
Kwa hiyo wakawa wanatuhoji. Nakumbuka wakati nimetoka nyumbani nikawa nasema nishafanya interview sana, najua kujibu maswali, sio kitu kigeni. Lakini sasa Star Times, okay, ni ST Bongo, ni TV hii. Nataka nikaonekane kama mtangazaji.
Okay.
Kwa hiyo wako pale ananioji, unaulizwa labda okay, anza kujitambulisha. Naanza, jina langu ni Rosamund Ferrer. Yaani niko zile sasa kama mtangazaji.
Kama mtangazaji.
Japo najibu maswali na mimi ndo nafanyia interview. So baada ya pale yule director akaniambia, hebu fanya kama unatangaza ni kurekodi hapa. Unapenda kutangaza? Nikamwambia yeah, mimi nafanyaga wakati niko mdogo. Nilikuwa nafanya nikiachwa nyumbani peke yangu. Nitakaa nisema, hello, my name is Rosamund Ferrer, welcome to my show. Sijui nini zile nilikuwa nafanya sana.
Yes.
So nikachukuliwa ile kipande naongea hivi na hivi, wakapenda. Baadaye kidogo wakaniita for screen test. From pale nikapewa kipindi ndo mpaka leo.
Ndo kambweka. Oh, that's nice.
Yeah.
Muda wetu unakwisha. And tumalize maswali.
Yeah, sorry tumalizie.
Nafikiri moja moja tu hivi la mwisho.
Okay. Since umepata nafasi ya kuwa Miss Tanzania, umeshawahi kutongozwa na superstar, mtu maarufu?
Yeah.
Au labda yuko kwenye mahusiano. Yes.
Nijibu lipi?
Yote mawili.
Yeah.
Yote mawili. Upo kwenye mahusiano na mtu maarufu au labda umeshawahi kutongozwa na mtu maarufu?
Yes.
Hapana, siko kwenye mahusiano na mtu maarufu na wala sijawahi kuwa na mahusiano na mtu maarufu. Lakini wapo wanakuja na mimi sidhani kama ni sahihi kwangu, sio sawa kwangu kuwa na mahusiano, yani I'm not interested kuwa na mahusiano na mtu maarufu.
Watu maarufu.
Yeah, nadhani kwa ajili ya visanga hata vinavyoendelea kwa mitandao.
So haijawahi kutokea hata mtu mmoja like approaching strategies zake zikakufanya wewe uhisi kwamba you love him?
Kwa sababu hiyo niko nayo tayari kwamba sitaki kuwa na mahusiano na mtu maarufu. Kwa hiyo nakataga. Unajua kama ile ukiendelea kuentertain unaweza ukampa nafasi na hata wewe mwenyewe ukafall. Kwa hiyo naikataga mapema kabla hata sijaingia. Sio tu kuwa na mtu maarufu, lakini hata eneo ambayo niko, mimi nakumbuka ninasoma shule fulani, siwezi nikadate na mtu eneo hilo, yani shule hiyo.
Okay.
Unakumbuka labda yeah, uwaga tu siwezi labda.
Isije kakuletea maneno maneno.
Kwa hiyo imenisaidia pia huku wakati nilikuwa
So kwa sababu upo kwenye entertainment, mtu wa entertainment na wewe hapana.
That's right.
inaweza ikatokea, ni siweza kukana, inaweza ikatokea, lakini sidhani kama ni mtu ambaye tuko naye eneo moja.
Okay, lakini sasa hivi upo kwenye mahusiano.
Ndio.
Yeah, umejibu ndio. It seems like you're so happy.
Umechumbiwa hivi labda? Kuna mtu anatazama hapa, umechumbiwa?
Hapana. Hapana.
Ah, okay.
Bado mdogo.
Hebu fanya hivi mikono tuone labda pengine.
Bado.
Hamna, empty.
Yeah.
Ah, hey. Haya bwana. Anyways, Rose, asante sana kwa time yako na najua umeiwakilisha vizuri Tanzania. Na haikuwahi kutokea labda makampuni hizi ya urembo kukutaka na kuweza kufanya nao kazi, sababu unaona watu kama kina Flaviana Matata toka alivyotoka hizi Miss Universe, right?
The universe.
Afu and then ka Marekani huko kuna makampuni kibao anafanya nao kazi.
Kabla ya kuwa Miss Tanzania nishafanya na makampuni mengi sana. Nikakaa kwenye mabango ambayo nilikuwa ni ndoto yangu, nikaonekana kwenye TV. Lakini pia baada ya kuwa Miss Tanzania zilikuja nyingi sana. Lakini sasa Miss Tanzania utaratibu ni kwamba lazima utumikie kwanza urembo wako, alafu baadaye sasa ndo utadili na hayo makampuni. Of which pia nafanya na kampuni nyingine. Ukiingia Instagram utaona nyingi nyingi nishafanya nazo, Fanta, Prima Afro ambao mpaka leo nafanya nao. Kwa hiyo yes.
They paying good.
Yes, ninapendeza.
Wow.
Yeah.
That's right. Rose, asante sana kwa time yako. Tunakufollow vipi kwenye social media?
Yeah, on Instagram napatikana kama Rose Manfere, ni Rosie_Manfere.
Wow, nice one.
Yeah.
Hii ni Lokoma Radio Online na asanteni sana kwa watu wote ambao mna subscribe our YouTube channel na kupitia Lokoma TV. Mimi naitwa Aloy Sazia, unaweza kanicheck kupitia kwenye akaunti yangu, unaandika Aloy Sazia, Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Na leo tulikuwa na Miss Tanzania Rose mwaka 2020.
Okay, here is your favorite girl, Miss Teddy Patrick. Lakini pia unaweza kunifollow Instagram as Miss Teddy Patrick. Cha kukumbusha tu ni Wimbi Series. Wimbi Series kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 kamili usiku. Marudio yake ni kila Jumatatu mpaka Ijumaa tena saa 10 kamili jioni, na marudio mengine mazuri kabisa ni kila Jumapili saa 5 kamili usiku. So, Wimbi Series jamani, msiache kuangalia.
Yeah.
And this is the package, na hapa ilikuwa kwenye kipande cha exclusive interview tulikuwa na Rosie.
Okay.
Till next time. Bye bye.
Bye bye.